Hata mtakapotoka mahali hapa, msikubali shetani achezee maisha yenu. Ukiona saa zingine anakosea, sababu si unajua hakuna ndoa ambao hakuna kasoro, kila ndoa iko na kasoro yake. Usikimbilie kwenu, usitafute mahali dadako anaishi, tafuta mahali Mungu yuko na ataponya ndoa yako. Na imaanisha mtakosana, kukosana mtakosana, lakini msiteteshane, kaeni chini muongee. Ikiwa hamujapata hekima ya kupatana ama kuongeleshana mpaka mkaelewana, si mpande gari mkuje.
Sawa.
Mimi nimefikisha miaka 20, sijawahi fanyiwa hivi, sijawahi chapa, sijawahi ambiwa toka uende kwenu.
Hata nitamani sana nikupate ukiwa
Hata juzi miaka 20 imefika kama sijui. Imepita karibu na wiki moja, sijui wiki mbili nikiwa sijui. Na tunaishi. Ukiona message ambayo nimeandikia pasta juzi, nimemwandikia message juzi na yeye hakujua kama ni mimi nimeiandika. Yeye akaniandikia message, na sababu ukifika huko Dubai upigi simu, unatuma tu, mnawasiliana kwa message. Na unajua mimi sijuangi kuchat, sasa ni mara yangu ya kwanza. Nasikianga kweli mimi niko na simu, lakini mimi hata ukiangalia simu yangu, mtu wa kwanza kuchat naye ni pastor peke yake. Sasa mimi nikamwandikia message, yeye ndiye aliniandikia kwanza na Kiswahili. Alafu mimi nikachukua message yangu ama nikachukua simu yangu nikaandika hapo na Kizungu nikamtumanishia. Akaniuliza, ubarikiwe sana my daughter. Nikamwambia, it's not my daughter, your daughter. Bwana Yesu asifiwe. Naona tena anirudishia message, ananiuliza ni nani naongea naye? Sasa mimi nikajiuliza, nikakaa hivi nikasema, kwani pasa anafikiria mimi sijui Kizungu? I love you so much. Akasoma hiyo message akanirudishia, nimejua kwamba unajua Kizungu, wewe huwa unatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akakaa, jioni ikifika akanitumia message. Wakati alikuwa bado hajashuka China. Sasa akaniambia nimejaribu kusearch internet ya ndege mpaka nikaipata. Akanipigia, akaniuliza,